Mizimu ya Sinza Mori, mizimu ya Sinza Mapambano, Sinza kumekucha, msaidieni mjukuu wenu.
Usisahau pale na nili ambience pale Afrika sana pale kuna mizimu inasimamaga pale.
Ile sio mizimu ya wanawake wanaojiuza wale.
Ah, basi usisahau na kitambaa cheupe.
Mizimu gani inakatika?
Ah, ni kweli. Basi kitambaa cheupe pia usisahau.
Mizimu yote Sinza, msaidieni mjukuu wenu.
Ah.
Mjukuu.
Ah.
Hapa swala limeisha mjukuu.
Mrembo, karibu, eleza shida yako.
Don't lie.
Mrembo, mwacha unafiki bana.
Mm.
Ujue uganga hautakagi unafiki.
Kweli.
Sasa unavyoongea mrembo, wadau wewe. Sio kwamba nakuogopa. Usiniangalie hivyo.
Kweli. Unajua mimi mwenyewe nimeongea.
Kuwa mkweli, wewe roho haikusudi.
Imenisuta. Na huyu ni mtu mzima, kumdanganya kwamba ni mrembo wakati yeye mwenyewe anaona sio kitu kizuri.
Ni mbaya, mwenyewe anaona.
Sasa mnanisaidia au mnaanza kunisimanga?
Basi da mama.
Hapana, mjukuu, nilikuwa namrekebisha vizuri, sawa?
Babu nisikilize, mimi nimekuja hapa. Shida yangu mimi ni moja. Mimi sipati mahusiano ya kueleweka. Yaani mwanaume sipati. Mimi wala sina shida.
Eh.
Ninachotafuta tu ni mtu mrefu, mwenye weusi wa kuteleza, nywele kidogo za shombe shombe, aende hewani. Yaani Michael B. Jordan mnamjua baba?
You cannot be serious.
Nako Bi Jordan.
Ehe, yule mwigizaji wa Ulaya kama yule.
Ndio namtaka kama yule.
Shule Marekani mwenza.
Ehe, yule kama yule.
Okay.
Mwanaume wa vile.
Yaani unataka mrefu, mweusi wa kuteleza,
Jamani.
Kama Michael B. Jordan, shombe shombe nywele.
nywele shombe shombe.
Ehe.
Yaani sifa zote hizo wewe tu unamtaka huyo mtu.
Upate.
Eh.
Umpate awe wako.
Kwani wabongo wa kutongoze?
Hawa nioni hawana macho.
Ah, wana macho labda tu wewe ndio uonekane.
Wana macho wewe. Jamani.
Yaani wewe unahisi kweli hawakuoni kabisa.
Mrembo kama mimi nataje kuonekana?
Sasa unadhani kwa nini hawakufuati wa Bongo?
Dada acha na wewe uongo bwana. Hem, kuwa mkweli bwana. Mbona mnakuaga waongo jamani mkifika kwa waganga? Sasa mbona unaanza kudanganya eti mrembo?
Alafu kwa nini umekimbilia sana Ulaya wakati hata Bongo kuna wanaume tu hapa hapa?
Wanaume gani?
Tanzania tuna naona Tanzania kuna wanaume wengi sana wazuri.
Yupi?
Ah, Kikarubeni amje kuongea.
Sasa hakika mimi nampeleka wapi na miwani yake jamani? Mbona mnakuwa mnakaza mafuvu au hamtaki kunisaidia?
Shut up you.
Basi tukupachike na mboneke, tukupige na mboneke usoni.
Eh.
Connecting, connecting.
Huyo yule saa mweusi lakini hana weusi wa kuteleza.
Alafu unajua mchagua nazi unukia koroma. Aya basi uangukia koroma.
Huangukia koroma. Na wewe yani kama misemo huijui, wewe unatulia kwanza. Nasema hivi, mchagua nazi huangukia koroma.
Ah, kweli. Ah, sio unukia.
Sasa akinukia huyo anakuwa ni sijui ni mjomba wako au shangazi yako.
Na koroma iwezi kanukia. Basi ankonzala sasa. Maana sasa tusiende mbali.
Na tukuweke pale
Yule mfupi tayari kashatoka kabisa kwenye nini, kwenye vitu ambavyo mimi navitaka.
kwa vigezo vyako.
Ehe.
Yaani wewe una vitu vyako.
Ah, wewe unataka awe mrefu, ana mwili mwili, basi
Ehe.
Chesco, Chesco wao.
Chesco huyo.
Yule kazidi mwili. Mimi mtoto kama mimi kipotabo nampeleka wapi Chesco?
Eh.
Yaani kipata bwana
Mimi hapa.
Don't lie.
Okay, ulichokifuata wewe hapa ni kutaka kujua tatizo ni kwa nini wanaume hawakufuata.
Ehe.
Na wewe umesema hilo tatizo ulijui.
Silijui.
analijua bwana. Mimi kweli mimi dada, wewe unalijua, unafahamu makusudi. Wewe unalijua. Sasa siongee kiganga. Hapa sasa niongee kama mzazi. Wewe tatizo unalijua.
Tatizo silijui.
Wewe kabila gani?
Mimi hapa upande wangu kwa mama wamemix na Usomali. Alafu upande wa kwa baba wamemix kidogo na Unyarwanda.
Hapo mimi napiga makofi.
Really, nigga?
Kabisa hapa sasa nasimama kama mlezi.
Unajua sisi tumefunga. Sasa hicho ambacho natuletea hapa kwa kweli.
Wewe Mnyarwanda.
Kwani unione angalia nywele hizi.
Au umesema umemix na Usomali.
Unijua leo sijui. Eh.
Yaani wewe ni Mnyarwanda umemix na Usomali.
Yaani ikionekana inabidi wafukuzwe watu hapa nchini kwa uongo. Wewe inabidi unanyongwa ndo unafukuzwa.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Love. Yaani jina langu kabisa lina attract mapenzi lakini ndo sipati, sijui shida nini.
Sasa mbona love jamani, kile mwili hauna hiyo love jamani.
Yani unajua hautushawishi hata sisi katika lolote kwa kweli.
Jamani. Una kweli mimi
Sisi dawa tunazo, lakini sasa wewe unavyoongea
kwanza ni muongo dada.
ila kweli.
Unasema eti kwanza afu unadharau eti hutaki wanaume wa bongo kweli?
Aya basi wewe mganga uko single au?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mkoma.
Labda hapo ongea naye.
Wewe toka.
Mganga msubiri tuonge sasa sikia. Unaweza kuta labda shida yangu ikaishia hapa hapa.
Kabisa. Unajua Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili.
Ila nakupa unachostahili.
Ungeongea naye usinisogelee mimi sasa.
Hunistahili dada. Samahani. Nikikupachika, nikikuweka hapa.
Hapana. Amevutiwa na wewe.
We toka bwana, mimi hapa. Toka huko.
Mganga.
Yesu wangu. Mbona nzomea? Dada, hebu mtumikie Yesu bwana. Mimi hapana kwa kweli. Mimi siko sawa jamani.
Kwa kazi imekushinda.
Sina nguvu za kiume.